Meli TV Updates.
Ni kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji wa Meli TV, nina vitu viwili kwako hii leo. Moja ni biashara, usishangae, na pili ni ipo wapi meli ya MV Mwanza na inafanya nini? Sawa, sasa tuanze hapa ambapo serikali iliwekeza takriban shilingi bilioni 36 kwa ujenzi wa chelezo hiki unachokitazama hapa mbele yako mtazamaji, ambacho ndicho kilichohusika kuibeba meli ya MV Mwanza muda wote ikijengwa kuanzia bati la kwanza na kuisaidia kuwekwa katika maji. Hiki hapa. Pongezi kwa serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Miundombinu hii ni ya kudumu, na hapa kuanzia sasa kama unavyotazama kilivyo, kipo wazi. Nchi yoyote ukanda wa Ziwa Victoria inaweza kuja hapa kujenga meli yao au kufanya matengenezo ya meli zao, na si huko tu, bali hata watu binafsi walioko hapa nchini katika ukanda wa Ziwa Victoria, kina Nyehunge, Kitano, Songoro na wengineo wengi wamiliki wa meli na vivuko katika Ziwa Victoria. Miundombinu hii ipo tayari. Serikali imekwisha tengeneza vizuri miundombinu wezeshi ya kufanya marekebisho au kuunda meli zenu. Kwa uwezo wake ni tani 4,000, kwa maana ya kubeba meli ndogo zinazoweza kukaa 2 hadi 3 kwa mkupuo, na kubwa zaidi ya MV Mwanza. Na kwa taarifa, pengine hiki ndicho chelezo bora kabisa katika ukanda huu. Mmeshuhudia wenyewe juzi zoezi la ushushaji meli lilivyokuwa laini. Naam, hicho ni chelezo, na tuangazie sasa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu. Ipo wapi na inafanya nini? Hii hapa. Kwanza kabisa, muonekano wake ni huu. Sasa imegeuka tofauti na awali. Awali ilikuwa hivi na sasa iko hivi. Na huku palipo sasa ndiko kuna milango ambayo itakuwa ikifunguka na mizigo, magari yakiingia yenyewe. Naingia ndani na kutana na hali hii. Zoezi la kukamilisha kufunika misokoto ya nyaya, miundo mbinu ya zimamoto pamoja na utulivu wa sauti kwa maana ya sound proof ndicho kinachoendelea, na pakikamilika awali patakuwa hivi kabla ya kuzibwa kabisa na kuta maalum zitakazowekwa. Lakini pia tayari alama kama hizi ni ashirio la utayari wa eneo la kupachikwa kwa viti. Pia maeneo maalum ya vyoo kama hapa, miundombinu yake ya awali ipo tayari, ni kupachikwa tu na kutengeneza mifumo ambayo itasaidia kurahisisha shughuli nzima. Tunaposema finishing tunamaanisha kumalizia, kuwekwa sawa kwa mitambo, vifaa vya matumizi ndani ya meli na nakshi nyingine zote, kama unavyojenga nyumba yako mtazamaji, na kuiweka katika mazingira sawa na rafiki kibiashara. Naitwa Edmund Ruta Jama na hii ni Meli TV.
Meli TV.